You see? Okay. Now, I will start with the teachers. Teachers, our students wakipita mtihani wape pesa. Stop telling them keep pushing, keep pushing. They are not pregnant. Yes. Alafu, walimu, kama unajua wewe ni mwalimu msichana, know how to threaten a student. So for example, ule mwalimu msichana mwenye alikuja kumodel, anakuja kwa exam room anakwambia, if you don't do my assignment, we will fit in the same skirt. What a fun.
Allah.
Huh? Yes. Alafu, teachers of English, tafadhali, teachers of mathematics, I mean. Stop using words in English where they're not supposed to be used. For example, come on. You see? Ngoja. Come on is used to encourage someone. Mtu akikimbia unamwambia keep running, keep running, come on. Lakini mwalimu wa maths anatumia come on akisha kuchapa kofi. Anakwambia, Otieno, have you done my assignment? Stop being stupid. Come on. Huh? Alafu hawajuangi Kiswahili. Anakwambia nimetoka nyumbani nimekuja hapa kukufunza alafu fanya assignment. Asante ya mateke ni mapunda. Huh? Yes. Alafu unajua I've been through schools, I've been invited in schools to perform comedy. I've been in Alliance Girls. It was vile walikuwa wanafungua, they had a cultural day. Na nilikuwa nasikia vile mwalimu ana encourage mwanafunzi. A girl came and told the teacher that, teacher, leo nimepata D minor. Mwalimu akamwambia D minor na msichana, hiyo utaenda mbali. Ah, hiyo unaenda mbali. Si hata nani, si hata bibi ya president sasa anabebwa na Mercedes na alipata tu D plain, ongeza tu one point, ha? Lakini niliona hivyo mpaka nikaanza kupiga makofi, wow, this is a good teacher. Nikakumbuka shule yenye nilisoma hadi nikaweka mkono kwa mfuko. Mwalimu wangu ulikuwa unakuja unamwambia, ah, teacher, leo nimepata A minor, A minor, A minor bila discipline, hiyo ni kazi bure. Ha? Yes. Alafu ukiangalia Teachers on Duty Alliance, Teachers on Duty Alliance vile wanadeal na wanafunzi, unasikia wanakuita kulingana na kazi yenye mamako anafanya. Ah, mtoto wa engineer leo umechelewa, babako bado ako London. Ah, oh, alienda USA. Ah, in fact alilipa fees mingi, come for the rest for pocket money. Nikafikiria shule yetu mwalimu on duty pia nakuitanga na kazi ya baba yako. Anakuita na kudiscourage mpaka una lose hope na maisha. Ah, mtoto wa mama makaa. Eh? Eh? Yaani ndio umefika nikuuliza babako alishatoka jela. Eh? Alafu mwambie alipe school hii shule si ya sub chief. Eh? Yes. And then sijai gundua this thing happens naturally. You can't speak English when you are tense. Yani ushaipata principal anakupata anakuongelesha English na umetense. Akikuongelesha English kwanza unadhani unafanya makosa. Principal anakuja anakuambia, kijana, who are you? I am not the one. Yes. Alafu ongoja. Alafu unaona ukitaka kuongelesha principal, kizungu ina flow kwa kichwa lakini ikitoka kwa mdomo inatoka opposite. Principal anakwambia, ah, you are out and it's class time. I'll forgive you for today but don't repeat it again. Unataka kumwambia okay, thank you, lakini mdomo inasema okay, ako there. Eh? Yes. And then there is something with the Kenyan parents. Unajua nyie hamjasumbua wazazi. Mimi nilikuwa nasumbua babangu mpaka akikuja shule Parents Day. Akikuja shule Parents Day ananiibisha mbele ya wanafunzi. Wamempea results yangu alafu anasema, ah, huyu anapata E minor kwa biology kwani yeye ni non-living thing. Hey, yani Charles unapata E kwa CRE ama wewe ndio shetani? Ha? Unaona? Nilikuwa natoka na babangu shule hivi akinipeleka kwa orphanage. Ananipeleka kwa orphanage anaambia officer sasa ati, ah, huyu Charles hana wazazi. Huyo officer anamwambia ana wazazi na amevaa uniform. Si mimi nakwambia ana wazazi, uliza hata mama yake. Ha?
Okay, I'll be here again when the principal is back. He's the one who invited me. I'll be here to entertain you. Thanks. My name is Charlie One. Hiyo ni show yangu. Hiyo ni jina yangu ya usanii. I have Charlie One show in Eldoret and I'm here.
Msha realize ni kwa nini shule za town zinapitanga sana kuliko shule za nyumbani? Ni kwa sababu za the songs. Unaona? Shule nini, nyimbo zenye wanaimbanga town zinakuwa so educative. Hata si lazima mwalimu akuje ndio mtoto ajue kitu. Huko shuleni wanaimba, wanaimbanga "Daddy, mommy, I love you, you love me." Lakini ukikuja kwa shule za bara unasikia eti ang'ikoni kenda ng'ikoni ago chiethe bungu moliero. Sasa wewe ukishapiga chiethe bungu moliero huko eti jaduong' moro goya gi kidi adhir mama meda mchele. Jaduong' akishakupiga na kidi utaelewa maths kweli? Alafu hapa Kenya pia kuna wezi wengine wajinga sana. Mtu alitoka kwake akaenda kwa duka mahali wanauza nyoka. Yaani watu wanaiba pesa, wanaiba magari, nguo, yeye anatoka anaenda mahali wanauza nyoka, anaenda anachukua nyoka anatia hapa ndani. Alafu sasa imagine tunatembea town na nyoka eti "How are you, how are you," na nyoka iko hapa. Nyoka hata iko muuma, ilisema tu, "Ah, si tumekidnapiwa wawili." Haiko muuma, tumekidnapiwa wawili. Sasa mtu anatembea na ndugu yake town. Na another problem I have is the Kenyan news anchors. You know, Kenyan news anchors is very different na zile za India. India mwanzo sports news. Unapata kama huko umewatch news alafu baadaye una watch. Sasa the Indian person will be like, "It was nice in Nyayo Stadium. Liverpool versus Manchester Man City played against themselves and Liverpool emerged the winner. My name is Jorori, CNN India." Umesikia news lakini hujasikia jina. Kuja Kenya. News hautasikia lakini jina. Ilikuwa alafu Manchester United ika Gatete Njoroge City City Citizen Nipashe. Alafu I really like the Nairobian ladies. Unapata ukienda Nigerian lady kumtongoza na kutaki, anaenda straight to the point. Unaenda ah, mambo. Una greet nani mambo? Eh? Nyinyi wanaume mnapenda kusumbua wanawake sana. Whom do you think you are? I don't want anything to do with you. Do. Na naenda. Kuja msichana wa Kisumu. Unakatia dem anaingia box lakini anajifanya hataki. Unatembea eti mambo, I am not cheap. Akishasema I'm not cheap, wewe uko hapa, yako hapa. Sasa ukishamwambia eti I'm not cheap, baada amesimama mtongoze. Hutasema kitu. Or don't you like what you are seeing? Eh? My number is 0722 22 30. Maureen Anyango Instagram, Facebook Maureen Anyango, Twitter Sexy Queen. I love you. Eh?
My name is Flavie Collins. Good afternoon, boys. So I want to give instructions. So the boys who will be going to school, you please be yes, I want to urge you to be disciplined boys so that the school can be running smoothly. Will be the one boys. So the YCS will be going to Koru Girls on Sunday. Going to school. Are you boys, eh? Please be boys, eh? So if you know you're coming from us, make sure that you have your correct uniform, because when I meet you without the school uniform, it will not be good for you. Eh? The form ones. And those guys are making over there. I'm not teacher. I want to thank you for coming to this day, and we hope that God will be with us. Thank you.
Good morning, students. Allow me to emphasize on those people who really want to go to the hostel. If any one of you is ill, you will be brought to my office and you will sleep there. We will see how you will wake up. There's also a student. In fact, we are better with you. We are better with you. All the teachers are better with you.
This word, tendency that is coming up, and if you call a student, they try to learn inside others. Now, so that you will deal with it. After that, we will call your parent and tell them that we have dealt with you. Your parents will also come, they will also deal with you. There's also this boy in Form 2 Heroes. This boy here is an international thief. This boy is selling even what somebody sells. And if you ask him, no ask me. So after this, come to my office. You will be given a suspension letter and you will go home. You will go home and you will go for 1.5 months. You know that I'm a man from Kanyama. Because there are also students that they were out of school who were smoking back. They were smoking back. And these students, we are going to get rid of you. You will go out of this and you will go for it. So, those students who are murmuring will stop murmuring. Whether you murmur or not, we'll do it. Teachers who are around this are can surround them, surround them. Teachers surround them. If I say surround them, you surround them. Because you cannot just making us silly noises here and you will want us to just take it easy. Those who saw it on the national anthem, keep it up. It was well good. And we thank you. Congratulate yourself. Also, I want to I dismiss this. Those who are not shouting attacking.